Basi leo ni siku nyingine njema ambayo Bwana ameifanya, ambayo tunaenda kusikia neno kutoka kwake. Lakini pia niwakaribisha na watu mbalimbali wanaotusikiliza kutoka pande zote za dunia hii kupitia mitandao yetu ya YouTube na sehemu nyingine, na wanaotusikiliza moja kwa moja wakiwa ndani ya nchi na nje ya nchi. Karibuni katika ibada hii. Na leo tunaenda kujifunza kwa habari ya kumzalia Bwana matunda mwaka 2020. Nilipokuwa nikiyachunguza maandiko kama Wabeloya kupata kuzijua siri zilizojificha katika maandiko, nikagundua jambo moja, ya kwamba mwaka wetu wa burudiko utaambatana sana na kumzalia Bwana matunda. Mwaka wetu wa burudiko utaambatana sana, utadhihirika sana na kumzalia Bwana matunda. Haleluya. Sasa hebu tuangalie maandiko yanaongeaje. Maandiko yanaongeaje? Bwana anasemaje kwa habari ya kumzalia yeye matunda? Tuangalie Mungu anasemaje kwa habari ya kumzalia yeye matunda. Moja kwa moja fungua katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 kuanzia mstari ule wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi: mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ni mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Haleluya. Na unapoongelea burudiko, tuliongea hapa ya kwamba ni muunganiko wa mambo mengi ambayo yatakuja mbele yetu, ambayo kwa ujumla wake yale mambo yataachilia burudiko ndani yetu. Haleluya. Kwa hiyo burudiko sio kitu ambacho kitakuja kama mziki. Burudiko kitakuja kama muunganiko wa mambo mbalimbali ambayo ndani yake yanaleta burudiko. Kwa sababu gani? Utakapokuwa na afya njema, utakapokuwa una watoto wako wazuri wana afya njema, utakapokuwa na familia yako haina ugomvi nayo iko vizuri, utakapokuwa na uwezo wa kulipia ada watoto wako na watoto wako wakawa na furaha, utakapoweza kuwapa chakula na wewe kupata chakula kizuri, moja kwa moja unajikuta muunganiko wa vitu vyote hivyo vinakupa burudiko. Vinakupa burudiko. Sasa tunaangalia hapa ya kwamba ili tuzidi kuzaa, Mungu lazima atusafishe, atutengeneze, tukae katika mkao wa kuzaa. Na anasema hapa ya kwamba kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, halafu kila tawi linalozaa hulisafisha. Haleluya, hulisafisha. Kwa hiyo ni nini maana ya kumzalia Bwana matunda? Ni nini maana ya kumzaliwa Bwana matunda? Kwa sababu nasema kila tawi linalozaa hulisafisha. Sasa mimi nataka kusafishwa na Bwana, halafu sitaki kuondolewa wala sitaki kukatwa katika mzabibu. Ninatamani sana nimzalie Bwana matunda, halafu nikae katika hali ya kusafishwa na huyu Bwana. Lazima uelewe nini maana ya kumzalia Bwana matunda. Haleluya. Kumzalia Bwana matunda ni hali ya mtu kutumika katika shamba la Bwana kuhakikisha Bwana anafanya kazi yake kupitia yeye. Ni ile hali ya kufanya kazi shambani mwa Bwana na kuruhusu Bwana afanye kazi kupitia yeye. Haleluya. Kwamba upo kwenye shamba la Bwana. Unaposoma maandiko ukisikia shamba la Bwana ni lipi? Ni dunia hii. Kwamba upo. Mungu hawezi akafanya kazi pasipokuwa na mtu atakayemtumia. Kwa lugha nyingine, Mungu akitaka kuja kuongea na maisha yako wewe, atamtumia mchungaji, halafu mchungaji atasimama mbele yako. Atamtumia mwinjilisti, mwinjilisti atasimama mbele yako. Atamtumia nabii, nabii atasimama mbele yako. Atamtumia mwalimu, mwalimu atasimama mbele yako. Halafu Bwana ataachilia mafuta, kwa maana ya kwamba Roho wa Bwana atakuwa ndani ya yule mtu anayetaka kumtumia. Halafu atakapoanza kusema, sio yeye atakayekuwa anasema, bali ni Roho wa Bwana ama ni Mungu mwenyewe anaanza kuwahudumia watu wake. Lakini Mungu kama yeye ni roho, Ni lazima atumie mwili ili apate kuwahudumia wenye mwili. Kwa hiyo Mungu anapotaka kukuhudumia wewe, atawatumia watu. Kuna watu wengine wanasimama kama watumishi wa Mungu. Jirani yako anaweza katumika na Mungu. Rafiki yako anaweza katumika na Mungu kuja kuliachilia neno ama kuhakikisha ya kwamba kazi ya Mungu inasonga mbele. Unamzalia Bwana matunda kuhakikisha ya kwamba kazi ya Mungu inasonga mbele. Ninapohubiri maandiko ya namna hii, ninatamani Roho Bwana tutengeneze kama kanisa. Turudi katika nyakati zile ambazo mtu akikaa kwenye daladala hawezi tulia mpaka ahubiri. Ndio maana tulikuwa tukipanda kwenye magari ya mikoa, unashangaa mtu amesimama anasema, samanini jamani, naomba niseme neno la Bwana. Anachukua Biblia yake, anafungua, anasema fungua katika kitabu cha Marko. Anaanza kuhubiri, gari linaenda. Wangapi walikuwa waishawahi kukutana na watu wa namna hii? Halafu akipanda pale Ubungo anapiga injili, anapiga injili, anapiga injili. Akifika Kibaha ameshawaongoza watu sala ya toba, anashuka pale, anaachana, wanaenda huko na wokovu. Halafu anadakia gari jingine linalorudi, anadaka, akisimama pale anasema naomba tufungue maandiko. Kuna kitu Roho Bwana anataka niseme na aseme na ninyi kupitia mimi. Fungua maandiko. Amesimama pale mbele, anaanza kupiga injili. Anapiga injili, anapiga injili, watu wanampokea Yesu, anawaongoza sala ya toba, anashuka, anaendelea na mambo yake, anaenda stand aliposhukia. Hapo hapo anasimama, anasema nataka niseme neno la uzima mahali hapo. Anafungua Biblia yake, anasema wokovu ulioamriwa ni sasa, nyakati za wokovu ni sasa, tubuni mrejee, kwa maana nyakati za kurejea ni sasa. Pasipo Yesu huwezi enda mahali popote, na hata ukifa leo utaenda kwenye tanuru la moto, utaenda kwenye ziwa la moto. Okoka leo, mrudie Bwana Yesu. Bwana awe ni mwokozi wa maisha yako. Hata hayo magonjwa unayoyapitia Yesu anaweza. Hata hayo magonjwa yanayopitia kwa watoto wako Yesu anaweza. Hata hiyo hali ngumu unayopitia, ninaona mtu mmoja anataka kwenda kujinyonga, usijinyonge, Yesu yupo, Yesu yupo. Anaanza na ubiri, anahubiri, alafu mtu anatokea anasema hivi, hapa ndio nilikuwa naondoka kwenda kujinyonga, umetumwa na Bwana uje useme na maisha yangu, nipo tayari. Mtu anaongozwa sala ya toba, halafu aliyekuwa anaelekea kujinyonga anarudi nyumbani akiwa na tumaini jipya. Kwa hiyo inamaanisha kuna mtu mmoja ametumika kuleta wokovu kwa mtu. Huko ndio kumzalia Bwana matunda. Nataka baada ya leo hiyo hali Roho Bwana iingize ndani yako, ili usikubali kutembea mahali halafu ukakutana na mtu usimuulize, bwana mwenzangu umeokoka? Zamani ulikuwa ni mtu akija unakushangaa hata amekusalimia hata hajaongelesha hapo hapo, baadaye anakuuliza vipi, umeokoka? Ukimwambia ndio nimeokoka, nampenda Yesu, ninasali sehemu fulani, anaachana na wewe. Kwa sababu gani? Anajua wewe tayari uko zizini, anaenda kutafuta aliyepotea. Anaachana na wewe pale, anaenda na kwa mtu mwingine. Anauliza vipi, umeokoka? Anaambia sijaokoka. Anasema sasa sikiliza, anakaa naye. Anaambia sikiliza, mimi naitwa mtu fulani. Anajitambulisha. Hapo baada hapo anasema hivi, mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Hapo anasema hivi, sababu za mimi kuokoka ni hizi. Yesu alitufia msalabani. Na alivyotufia msalabani ni ili kulipa gharama za mateso yetu. Shetani amekuwa akitutesa sana, lakini ipo gharama iliyolipwa na Yesu Kristo, na kwa kupigwa kwake tulipata kupona. Unajua haya unayoyapitia, yamkini kuna hali fulani unaipitia, usikate tamaa, Yesu yupo. Ukimpokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari unakuwa kwenye ukoo wa Yesu. Wewe unakuwa ni mzao mteule, ukuhani wa ufalme, watu wa taifa la Mungu. Ukimuitia yeye atajibu. Ni mpaka uokoke, umpe Yesu maisha yako. Uko tayari? Anakuambia nipo tayari. Anaongozwa sala ya toba, anachukua namba yake pale, anasema amina, anaondoka. Mpaka jioni anapiga hesabu, anajua leo waliookoka ni watu 15, 20. Anaingia, anapiga magoti, anamshukuru Bwana. Na kuambia huyo mtu magonjwa akitaka kuja, malaika lazima aseme we tulia. Kuzimu ikitaka kusimama, ikitaka kinyume, anasema hey, tulia. Kwa sababu gani? Anamzalia Bwana matunda. Mauti itakapotaka kusogea, mauti inatulizwa, anasema wewe mauti tulia. Huwezi ukamuua mtu anayenitumikia. Nataka hiyo kiu iamke ndani yetu, tuanze kuona nguvu ya Injili, tumtumikie Kristo, Tufanye injili kweli kweli. Ninajua ninawahubiria wapo wainjilisti mahali hapa. Kwa kuwa wapo wainjilisti mahali hapa, roho ya uinjilisti ikaamke leo kwa nguvu kubwa, na roho hiyo ikasimame ikamzalie Bwana matunda. Wapo wainjilisti mahali hapa ambao karama zao zililala kwa sababu hawakuzifanyia kazi. Roho Bwana kaziamshe karama za uinjilisti mahali hapa, alafu watu waende wakalitangaza neno la Bwana. Maana Biblia inasema kabisa, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Lakini tumeambiwa tuende tukahubiri injili kwa kila kiumbe. Apatikane mtu mmoja ambaye atasimama kwenye nafasi yake. Unajua karama iliyo ndani yako, unajua huduma iliyo ndani yako. Hili kanisa sio kanisa la kuua huduma za watu. Hili ni kanisa la kunyanyua huduma za watu. Kama ndani yako kuna uinjilisti, we niambie mimi nina uinjilisti. Nitakununulia hata kispika kinachoongea, utembee nacho huko mtaani na kimaiki, uanze kusema haleluya, Yesu ni Bwana, tunahubiri injili ya Kristo, tunampenda Kristo, tulio ndani ya Kristo tunao uzima tele, tulio ndani ya Kristo tunao uzima tele. Unapohubiri hivyo, yupo aliyekata tamaa. Unaweza ukaona kama haufanyi chochote, lakini kuna mtu unamponya, kuna mtu analima anasikia, kuna mtu analima amekata tamaa, kuna mtu analima nyumbani kwake kuna shida, anaposikia Yesu ni tumaini letu, Yesu ni kimbilio letu, kwa kupigwa kwake tulipata kupona. Unashangaa kuna mbegu inaingia ndani yake, alafu kesho unamkuta yuko hapa anasema nimempokea Yesu. Kumbe uliachilia mbegu. Unapoenda kuhubiri, kazi yako wewe ni kufanya. Yesu Kristo yeye ndo anaenda kuwagusa watu, wewe ni kufanya ile kazi tu, na usijalisha anakusikiliza nani, anakuzomea nani, anakuangalia mtu, anakuangaliaje. Yesu mwenyewe aliangaliwa vibaya alivyokuwa akifanya kazi. Usidhani ya kwamba utaangaliwa vizuri. Kumzalia Bwana matunda sio kitu kidogo. Unapoenda kuhubiri pale leo, unaweza kwenda kumhubiria mtu akakujibu vibaya afa ukaondoka. Lakini kitendo amekujibu vibaya, amekamatwa tayari. Akienda kulala, hukumu inaanza kumpiga kama nyundo. Inampiga kama nyundo. Inampiga kama nyundo. Umemtukana mtumishi wa Mungu, umemjibu vibaya mtumishi wa Mungu, umemtukana mtumishi wa Mungu, umemjibu vibaya mtumishi wa Mungu. Wewe umeondoka, ulishamaliza. Usianze na manunguniko alinijibu vibaya. Sikiliza, ulivyojibiwa vibaya, usidhani ya kwamba hiyo mbegu haikuingia. Hiyo mbegu ilishaingia. Akifika nyumbani anaanza kusurutishwa na alichokifanya. Kumzalia Bwana matunda. Unataka usikatwe. Unataka uwe tawi la kusafishwa. Mzalie Bwana matunda. Kuanzia leo mtu mmoja abadilike. Kuanzia leo mtu mmoja aseme mimi nitakuwa mwinjilisti mzuri. Haleluya. Wangapi hapa nyosha mikono ambao wanasema ndani yangu mimi kuna karama ya uinjilisti? Nyosha hivi mikono. Sasa hiyo karama inyanyuke na uende ukaifanyie kazi kwa jina la Yesu. Haleluya. Lakini sio wainjilisti tu. Anayetakiwa kuhubiri ni watu wote. Usije ukasema hali ya kuhubiri hii ni wainjilisti ndio watakaoenda. Biblia inasema watu wote enendeni ulimwenguni kote. Hakusema wainjilisti, hakusema walimu peke yake, hakusema wachungaji peke yake, alisema wote twende. Kwa hiyo kwa nafasi yako, na kila mtu kwa nafasi yake ataenda kuihubiri injili ya Kristo, atamzalia Bwana matunda. Yaani sikiliza nikwambie kitu kimoja. Biblia inasema ni furaha mbinguni, malaika wanashangilia mtu mmoja anapookoka na kumrudia Kristo. Zamani kanisa lilikuwa na hali fulani ya kujisikia furaha wanaposikia mtu ameokoka. Wakisikia kwamba mimi nimeokoka na mpenda Yesu, ninaacha dhambi, kanisa lilikuwa linashangilia. Kwa sababu gani? Lilikuwa linaelewa maana ya wokovu ni nini na nini kinatokea mbinguni mtu mmoja anapookoka. Bwana Yesu aturudishie tena hiyo hali kwa jina la Yesu. Bwana aturudishie hiyo hali kwa jina la Yesu. Tuanze kufurahia mtu anapookoka, tuanze kwenda kufanya kazi ya injili, tuende katika mazingira yote yanayofaa na yasiyofaa, tukapande mbegu ya Kristo na tumzalie Bwana matunda.
Biblia inasema kabisa pale mstari wa pili ile Yohana 15, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Hii ni kauli mimi nikiisoma, sio mwenzangu inakuja kwa nguvu kiasi gani, sio Roho Mtakatifu anaileta kwa nguvu kiasi gani, lakini mimi hii kauli nikiisikilizaga, nikiisoma huwa naogopa. Huwa naogopa kwamba kama unatembea na mtu ambaye umeona amerudi nyuma, halafu unashindwa kumshauri kwamba mwenzangu, mbona umerudi nyuma, ujue wewe unapaswa kukatwa. Sio mimi niliyosema. Sio mimi. Ni maandiko yanasema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Kama wewe unatembea na mtu ambaye hajaokoka, halafu unashindwa kumwambia kwamba njoo kwa Yesu, huna hata maneno mawili, vimistari vitatu ambavyo umevishikilia kwa ajili ya kama silaha yako ukikutana na mtu ambaye hajaokoka. Lazima uwe na mistari miwili mitatu minne iko mkononi, iko mdomoni, ambayo umejipanga nayo. Ukikutana na mtu ambaye hajaokoka unaanza nayo hiyo. Manake ukitembea na mtu ambaye hajaokoka na haujaongea chochote uko, yani wewe umejiandaa kukatwa muda wowote. Umejiandaa kuondolewa muda wowote. Kwa sababu sio sikutishi, lakini niliapa kuihubiri injili inayoumiza na inayofurahisha, inayotisha, inayoogopesha na inayofariji. Zote ni injili na zote tutazihubiri. Kama humzalii Bwana matunda, yani wewe muda wote unaweza kufa. Ndio ukweli. Soma maandiko yako, hakiki kama anachokiongea ni sawa ama sio sawa. Kama humzalii Bwana matunda muda wowote, mafua inaweza kukuondoa, malaria inaweza kukuondoa, mchawi anaingia anaweza akakungoa muda wote ule. Ni mpaka kanisa lielewe lipo kwenye hatari kiasi gani usipomzalia Bwana matunda. Ukiwa ndani ya mzabibu, anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli, Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Kila tawi linalozaa hulisafisha lizidi kuzaa sana. Nini maana yake? Ya kwamba tawi linalozaa hulisafisha lizidi kuzaa, kwamba hataruhusu magonjwa kwa sababu anasafisha magonjwa uzidi kuzaa. Hataleta ugomvi kwenye ndoa, maana ni lazima kwanza uwe na amani kwenye ndoa ili ukamzalie Bwana matunda zaidi. Hataleta magonjwa kwa watoto kwa sababu hataruhusu uende kuhangaika na watoto mahospitalini, uache kwenda kumzalia Bwana matunda. Ndio maana ya maandiko, tuelewe maandiko. Bwana tupo ufahamu ya kuelewa maandiko kwamba kila tawi lisilozaa huliondoa, linalozaa hulisafisha lizidi kuzaa sana. Analisafishaje? Kwa kuondoa uharibifu wowote utakaotaka kusogea mbele yako, atausafisha ili uzidi kuzaa sana. Kila mtu anaelewa mahali hapa? La sivyo muda wote unakatwa. Unakatwa muda wote, unakatwa. Muda wote unakatwa. Ni injili ambayo haijakaa vizuri hivi, lakini ni ya ukweli, imenyoka kabisa. Imenyoka kabisa. Haleluya. Kwa sababu Biblia inaeleza wazi ya kwamba tumechaguliwa ili tumzalie Bwana matunda. Lengo la Mungu kutuchagua ni ili tumzalie matunda. Fungua na mimi katika Yohana hiyo hiyo 15 mstari wa 16 na wa 17. Biblia inasema hivi: si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nimewaweka mwende mkazae matunda. Mmewekwa mwende mkafanye nini? Mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kuna kitu kinafunguka. Kumbe usipomzalia Bwana matunda, hata maombi yako pia ni ngumu kujibiwa. Maana anasema hivi, ili mkamzalie Bwana matunda, ili yote myaombayo kwa Baba apate kuwafanya nini? Kuwapeni. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wa Umemzalia matunda ndani ya mwaka huu, ndani ya mwezi huu? Wangapi umewarejesha kwa Kristo? Ndani ya mwezi huu umewatembelea wangapi waliorudi nyuma? Ndani ya mwezi huu umewarejesha wangapi walioacha wokovu? Ndani ya mwezi huu umewahubiria wapi wapi ambao walikuwa hawajaokoka na wakaokoka? Lazima hiyo rekodi iandikwe. Neno hili litakayemgusa leo akiondoka atawatembelea ambao hata hawajaja kwenye ibada leo. Atasema, mpendwa, ulikuwa na shida gani? Pasipo kukata tamaa. Asipokuja tena Jumanne unamfuata, mpendwa, kuna shida gani? Ile hali yako ya kuuliza usidhanie ni inaenda tupu, inaenda na nguvu za Mungu. Unaweza ukawa unadhani umeenda, uwepo wako tu pale wa kumwendea mtu ambaye hakuja leo kwenye ibada na kumwambia mpendwa, shida iko wapi, tayari ule uwepo umebeba nguvu. Usikubali kufanya kazi na watu ambao hawajaokoka alafu ukawaacha bila hata kuwapa neno la wokovu. Usichoke hata kama ni marafiki, hata kama ni maadui, hata kama ni wapita njia, unaowajua na usiowajua. Usiwe mgumu kutangaza habari za Kristo. Usiwe mgumu kuitangaza injili ya Kristo. Yesu aachilie wepesi ndani yako, na Roho Bwana aachilie mafuta ndani yako ya kuwa mwepesi kuihubiri injili. Kinywa chako kisifumbe ukaapo na mtu ambaye bado hajampa Yesu maisha yake. Ni wangapi tunakaa nao na tunajua hawajampa Yesu maisha? Tukikaa kimya tutakatwa. Ni lazima kwanza tumzalie Bwana matunda. Tunamzaliaje matunda? Kwa kuhubiri injili. Anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Hapa akasema ili mkazae matunda na kila mliombalo Baba apate kulijibu. Kumbe kuna muunganiko wa mtu anayemzalia matunda Mungu na kujibiwa kwa maombi yake. Kuna muunganiko wa mtu kutokuwa na magonjwa na kumzalia Bwana matunda. Kuna mtu anaelewa? Yaani mwili wako kuwa na afya una muunganiko na kumzalia Bwana matunda. Kumbe kuna kipindi unapoona umeumwa usikimbilie sana hospitalini, nenda mtaani kahubiri. Ukifika ukishahubiri, jitengee masaa yako kwa siku, nasema haya masaa nitakuwa naenda kuwahubiria watu injili. Furaha yako ni mpaka umshike mkono umlete hapa, umuone amekaa pale. Na akikaa pale unapanda kuja kutoa ushuhuda kwamba namshukuru Mungu nimemzalia Bwana matunda. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu nilimhubiria na leo amefika. Ni ushuhuda huo. Usidhanie shuhuda ni kwamba nilikabwa leo nimepona, sio nilikuwa naumwa leo nimefanya nini. Hata kumzalia Bwana matunda ni ushuhuda mkubwa kwamba kuna mtu alirudi nyuma, nimemfuata na hatimaye amerejea. Kuna mtu alianguka na hatimaye amesimama. Kuna mtu alikata tamaa, moyo wake umeinuliwa. Ni shuhuda hiyo. Haleluya. Mimi nipo tayari kumzalia Bwana matunda. Nasema mimi nipo tayari kumzalia Bwana matunda. Nitaanza tu, yani naanza program wiki hii, mahali popote nitakaposimama mimi ni kumzalia Bwana matunda. Haleluya. Kuna wengine wanasema mchungaji, amkini mimi siwezi kuongea sana, siwezi kuongea sana. Wale ambao hawajui kuongea na wanaona hawawezi kuongea, tutawapa hata vipeperushi. Wewe unaondoka zako, unafika kama cheka pale, unavigawa gawa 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 gawa, unaondoka zako. Hata mtu akikisoma kikitupa, yupo atakaye kiokota. Kwa hiyo usiumie kusema mbona nimetoa, jamani, nimempa amekichukua, amekisoma afa amekitupa. Ameshakisoma namba moja. Sawa sawa, kwa sababu hamkuwa na mkataba kwamba ukikisoma ukitunze. Wewe ulimpa. Na ujue kwamba kikisoma kikitupa ameruhusu mtu mwingine aje akiokote. Kwa hiyo bado kazi yako itakuwa ni njema kwa Bwana. Haleluya. Wangapi mioyo yao inaamshwa? Inaamshwa. Wewe moyo wako ulioamshwa hutakufa kwa jina la Yesu. Hutakufa kwa jina la Yesu. Mauti haitakusogelea kwa jina la Yesu. Ninao ujasiri wa kusema hautakufa kwa sababu naelewa ninachokiongea. 2021, 22, 25, 30, 2040 na 60 utaiona. Hutakufa, hautakufa, hutakufa. Hutakufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Unaishi kwa kanuni ya Mungu. Tawi linalozaa haling'olewi. Tawi linalozaa haliondolewi. Kuna mtu anaelewa mahali hapo?
Nimekuwa nikishangaa sana kwa nini watu wote wanaosimama kwa maadui yangu Mungu anawachapa. Miaka yote nimekuwa nikishangaa. Miaka yote nimeshangaa. Hakuna mtu ambaye alisimama kuwa adui yangu akawa salama. Wote waliosimama kinyume na mimi walipigwa. Wa mwisho wamekuja kupigwa, alitandikwa vibaya sana. Nikawa najiuliza, Mungu, kwa nini? Wafanyakazi wangu mpaka wakaanza kusema huko maofisini. Wakasema, hey, hii kampuni hata ukitaka kuhama inabidi ujipange, la sivyo ukihama vibaya unafulia. Wanasema unafulia. Kuna mtu alihama hapa saizi yuko hoi hata hana mia. Mwingine alihama hapa hakupata kazi tena sehemu nyingine akaona. Sasa baadaye nikaanza kuumia. Mbona naanza kuletewa sifa mbaya kwamba hii kampuni mtu akihama anachapwa. Lakini baadaye nikawaambia, nikasema sikilizeni. Kawaita nikaambia, nikasema sikilizeni. Iko hivi. Kinachowachapa hawa ni kanuni. Ni kanuni. Nikawa nawaambia wafanyakazi wangu ni kanuni. Ni kanuni gani? Kanuni ya rohoni. Ikoje? Nikasema mimi nikikuwazia mema, halafu ndani ya moyo wangu kusiwe na hila juu yako, wewe ukinyanyua hila juu yangu na kuwa kinyume na Mungu, sio kinyume na mimi. Shika hilo. Shika hilo, nakwambia na wewe. Lishike hilo. Unataka vita isiwe yako? Unataka vita iwe ya Bwana? Lishike hilo. Kila mtu anayekuja mbele yako muwazie lilo jema. Mpende, mthamini, mbebe, muombee. Siku akinyanyuka kinyume na wewe, hajanyanyuka kinyume na wewe, amenyanyuka kinyume na Mungu. Kwa hiyo kichapo chake ni cha kikanuni. Nikawatolea mfano, nikamwambia wapo ambao walihama vizuri. Anakuja kwambia huko hawaniiti sasa mchungaji, nita boss yeye. Nataka kuondoka, naomba nikufanye hivi na hivi na hivi. Je, unaridhia? Kaambia hapana, nakuridhia kabisa, ondoka. Unataka kwenda sehemu nyingine? Ndio. Nasema basi nakubariki, ondoka kwa jina la Yesu, uende ukafanikiwe. Mbona mambo yanaenda nakaa vizuri? Kwa sababu gani? Wameondoka kikanuni na wanabarikiwa kikanuni. Kwa hiyo mtu atakayenyanyuka kinyume na wewe anachapwa kikanuni. Kwa hiyo ninaposema ya kwamba mwaka huu hautakufa na hutakufa, sio mwaka huu tu, utaishi, ninaongea kikanuni. Si kama nielewa? Naongea kikanuni. Usije ukaenda ukasema leo mchungaji katabilia hatutakufa. Hili halitoki kwa mchungaji, linatoka kwenye kanuni za kimaandiko kwamba tawi linalozaa husafishwa lizidi kuzaa sana. Ni kanuni ya Mungu, sio mimi, ni kanuni. Mimi nikikubariki nikisema mwaka huu hautakufa, sio kitu kinachotoka tu hewani. Ninasimamia kanuni. Ndio maana nakusisitiza sana ukae kwenye kanuni. Kwa sababu leo hii nitolee mfano mdogo tu. Mungu haendi kinyume na kanuni zake. Leo hii nikisema hivi hutakufa kwa jina la Yesu, halafu usimzalie Bwana matunda, neno langu haliwezi likawa na nguvu ya kukufanya usife. Kuna mtu amenielewa? Nani amenielewa? Nyosha mkono juu. Umenielewa vizuri eh? Nikisimama nikisema hivi hutakufa kwa jina la Yesu, ni ukweli nimetumia jina la Yesu. Ni ukweli nimesema hutakufa kama mtumishi wa Mungu. Mungu anasikiliza maneno yanayotoka kwenye kinywa cha mtumishi wake. Lakini maneno yanayotoka kwa mtumishi lazima yaendane na kanuni za Mungu. Neno la Mungu, neno la mtumishi halina nguvu kuliko kanuni ya Mungu. Neno la mtumishi lina nguvu pale anapotembea kwenye kanuni za Mungu. Kanuni za Mungu nini? Ni neno lake. Siwezi leo kisa mtumishi nimepewa mamlaka ya kutamka vitu na kutokea. Lazima vitamkwe vilivyo ndani ya kanuni za kimaandiko. Nje ya kanuni za kimaandiko, hata nitamke huku kichwa kiko chini miguu juu, hamna kitakachotokea. Kwa hiyo ni lazima muamini aelewe kanuni za kutokufa. Kanuni za kutokufa ni kumzalia Bwana Kwa maana imeandikwa, tawi lisilozaa hukatwa, tawi linalozaa husafishwa lizidi kuzaa sana. Kanuni ya kutokufa ni kumzalia Bwana matunda. Mwambie jirani yako, mwambie umenielewa na kuhubiria. Unapomfuata mtu lazima ajue Yesu ni mzabibu wa kweli na baba yake ndiyo mkulima. Lazima aelewe. Kila tawi lisilozaa linalozaa. Hapa pale chini anasema ninyi hamwezi kufanya jambo lolote msipokuwa ndani ya nini? Ya mzabibu. Kwa hiyo wale wainjilisti wenye mbwembwe wale wanamuingiliaga mtu anamwambia Bwana uko ndani ya mzabibu. Ndio mzabibu umefanya nini? Anambia kuna hujanielewa. Unajua hilo neno nimelitoa wapi? Fungua na mimi. Anaanza. Biblia inasema hivi, Yesu ndio mzabibu wa kweli na baba yake ndiye mkulima. Kila tawi ndani yake lisilozaa hulikata, linalozaa hulisafisha lizidi kuzaa sana. Hapa anasema hivi, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa lile neno, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Sawa sawa, unaendelea kushuka hapo. Alafu anasema Biblia inasema ninyi hamwezi kufanya lolote msipokuwa ndani ya mzabibu. Na ndio maana nilikuuliza rafiki, je, uko ndani ya mzabibu? Anasema unaendelea sasa, umeshavuta. Unapoenda kuhubiri lazima uende na maarifa ya neno la Mungu. Halafu unaenda na upako. Usimuingilie mtu wako wawili hivi unaanza tu jamani Yesu anaponya na watakuona huna hekima. Tafuta gia ya kuingia. Halafu ile ukiingia tu hamna muda wa kuzubaa. Piga jiwe moja, piga la pili, piga la tatu. Halafu neno la Kristo ni upanga. Ule upanga unaanza kukata mioyo yao, wanajikuta wamelegea, wanasema tufanye nini? Sema mpeni Yesu maisha yenu. Ili uweze kuingia kwa gia lazima uwe na utajiri wa maandiko, kujua hapa kwa watu hawa nitaingia na neno gani. Kwa maskini kuna neno la kuingia nalo, kwa tajiri kuna neno la kuingia nalo. Kwa mgonjwa kuna neno la kuingia nalo. Kuna injili ya mtu kuokoka anayeumwa. Kuna injili ya kuokoka kwa mtu ambaye ni mzima. Usije ukachanganya hivi vitu. Usije ukachanganya hivi vitu. Usije ukaenda hospitali afu kamwambia Bwana Yesu anafanikisha, ukiokoka nakupa gari. Sikiliza hizo stori za gari kwa mgonjwa, hataki gari lako, anachotaka ni uponyaji. Kwa lazima uwe na injili ya uponyaji kwa mgonjwa. Ukikosa hiyo umefeli. Na ndio maana Yesu alipoenda kwa wakulima aliongelea kwa habari za mzabibu. Unadhania ataenda kwa watu ambao wanalima wafugaji, halafu ataanza kusema hivi, mpanzi alienda kupanda mbegu kwa wafugaji. Akienda kwa wafugaji atakuwa na neno la wafugaji, akienda kwa wakulima atakuwa na neno la wakulima, akienda kwa wasomi atakuwa na maandiko ambayo yatawateka wasomi. Akienda kwa mtu ambaye hana chakula, lazima awe na injili ya chakula. Lazima awe na gia ya chakula. Mtu ana njaa, unaanza injili nyingine za kufika mbinguni. Yaani jamaa hahitaji kufika mbinguni kwanza, anahitaji chakula kwanza. Kwa hiyo lazima unapoenda kuhubiri uwe na at least 2000 mfukoni. Mtu ana njaa imekauka, unaita mihogo, wewe mchangamshe na mihogo hapo kwanza. Akigonga muhogo akili inakaa sawa. Alafu anasema Yesu yeye ni Jehovah Nisi, Mungu anayeleta vitu kama hivi. He is the provider. Yeye ndo anayeweza kuleta vitu kama hivi. Umeshiba, mpige na maji. Muhogo mtupu hauendi, gonga na maji. Hapa akifanya unasema kaa chini, fungua Biblia. Lazima una maarifa. Haleluya. Kwa tulichaguliwa ili tumzalie Bwana matunda. Ukisoma Mathayo sura ya 7 mstari wa 19, anasema kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa wapi? Motoni. Kwa hiyo bado maandiko katika sehemu mbalimbali Kueleza umuhimu wa kumzalia Bwana matunda. Haleluya. Halafu ukienda katika Mathayo 21 18 hadi 19, sawa? Anasema hivi, hata asubuhi alipokuwa akienda mjini aliona njaa. Aliona nini? Aliona nini? Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Yesu anapita, anauona mtini. Akiuangalia mtini, anauona mtini umeshamiri, una majani yamejaa, lakini akichungulia hamna tunda. Hamna tunda. Akaulaani mtini, akamwambia, kuanzia leo hata milele lisipatikane tunda kwako. Mtini ukafanyaje? Kilichonyausha mtini sio kushamiri kwake, ni kutomzalia matunda. Kuna mtu anielewa mahali hapa? Ni mtini kweli, ukionekana umeshamiri, ukiuangalia unang'aa kweli mtini ule, lakini hauna matunda. Yesu akaulani akasema, kuanzia leo lisitoke tunda kwako. Jiangalie ulivyopendeza. Jiangalie ulivyopendeza. Ninakufananisha na mtini, lakini sijajua kama kuna matunda ama hakuna matunda. Unaweza ukapendeza kweli kweli, ndio sawa na mtini ambao ulikuwa umeng'aa kweli kweli. Haijalishi umependeza kwa kiasi gani, usipomzalia Bwana matunda unalaaniwa usizae tena matunda. Na ukilaaniwa usizae matunda, ni bora hata mtini ungeendelea kuwa na majani. Ukilaaniwa ni kwamba unanyauka. Unanyauka. Kuna mtu anielewa? Hii injili inapata mashiko ndani ya moyo wako. Mtini ulilaaniwa kwa kutokuzaa. Hata wewe usipozaa, mimi na wewe tusipomzalia Bwana matunda, tutanyauka tu. Tutanyauka. Pona yetu, shamiri yetu, stawi yetu ni kumzalia Bwana matunda. Unajua kuna watu tukisema kufa wanaona kama kifo kiko mbali, kwamba waliokufa ni wajinga, yeye ni mjanja, anaweza kuwa anakwepa vifo hivi kaka. Hey kaka, sikiliza. Ukitaka kifo kikae mbali na wewe kibiblia, mzalie Bwana matunda. Umenielewa? Tumesikia hapa mwenzetu amekuja kushuhudia babake mdogo mkubwa amefariki. Si alikuwa amelala tu, halafu ndio ikaishia huko huko. Umelala ndio ikaishia. Kwa taarifa yako, unapolala ni kwamba unakuwa umekufa, halafu asubuhi unafufuka. Unapolalaga vile pa, unakuwa umefanya nini? Ila asubuhi umefanya nini? Umefufuka. Hata leo tunatarajia tena tutalala, halafu asubuhi tutafanya nini? Tutafufuka. Lakini kama humzalii Bwana matunda, kufufuka kwako asubuhi ni unaonewa tu huruma. Ipo siku talala, halafu ndio itakuwa ntolee. Lakini kanuni ya kuwa na uhakika wa kulala na kufufuka asubuhi ni kumzalia Bwana matunda. Sikiliza, huko kufa lazima, yani lazima utakufa tu jioni, asubuhi utafanya nini? Utaamka. Mchungaji leo kasema unaweza ukafa kapitiliza, leo silali. Utakaa hivi nakwambia utalalia barabarani na utapitilizia barabarani. Na kuna watu wanakuwaga wana ndoto kama za Alinacha hivi. Ndio hapo leo watu wasema, hivi kumbe kulala ni kufa, halafu asubuhi unafufuka. Mungu wangu. Kwa leo ataanza kulala, Mungu Mungu nifufue kesho. Usitie huruma. Huna haja ya kujitilisha huruma. Una haja ya kutembea kwenye kanuni. Kanuni ni ili uwe na uhakika wa kulala na kuamka, kulala na kuamka, kulala na kuamka. Mzalie Bwana matunda. Usiruhusu mtu akupite pasipo kujua ameokoka ama hajaokoka. Tupa neno lako tu, hata asipolipokea La kwako umelifanya. Unajua watu wanadhaniaga kumzalia Bwana matunda ni mpaka mtu aje kanisani. Unaweza ukawa umelitupa neno hapo, mtu akaendelea na safari zake, halafu akaenda kuokokea mbele. Wawindaji wapo hapo. Unaweza ukalenga mkuki ukampiga swala tap, akakimbia na mkuki huku umechomekwa na akalala mbele. Ukimfuatilia kesho utakuta alienda akafia mahali. Na ndivyo wokovu ulivyo. Unavyoachilia mbegu papi ya neno la Mungu, anaweza akaonekana kama amekudharau hivi, na unaweza ukajisikia vibaya, lakini mbele anaenda kuokoka. Na anaweza siokoke siku hiyo. Ipo siku atakabwa, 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 atasema hivi, yule mtumishi siku ile alisemaga vipi? Hivi kwa Yesu kuna kukabwa? Ah, bora niende zangu kwa Yesu. Huku kukabwa bwana, mimi nimechoka. Kuna rafiki yangu mmoja naye alitishiwa kufa. Alivyotishiwa kufa akafa kweli. Hapo akaja akamwambia mchungaji, naomba niombee. Rafiki yangu alikuwa, niombe niombee. Akaambia kwani? Akasema nimetishiwa kufa na aliyenitisha kaita waganga wa kienyeji na wapo pale na wamejikusanya na nimewaona kwa macho yangu wananiloga na wanataja jina langu. Kwa hiyo hapa naona kuna dalili za kufa. Nikamwambia hivi, sikiliza, kwa hapa ulipofikia maombi yangu hayana msaada. Kwa sababu gani? Nikamwambia unakumbuka miaka miwili iliyopita? Unakumbuka tulikuwa tukionana, tulikuwa tunafanya nini? Ndio. Leo tunafanya? Hapana. Umerudi kule kwa adui? Ndio. Sasa hivi leo nadhani Yesu atafanya nini kwako? Anasema, nikamwambia vita kama hii ushindi wake ilikuwa ni pale ambapo unamzalia Bwana matunda. Akasema sasa nifanyeje? Nikamwambia tubu, rejea, omba rehema, kubali kuiacha yote, anza maisha mapya. Akasema do, nianze maisha mapya. Ameshazoea starehe, kila siku club, kila siku si wapi, na wanawake si wangapi, si anafanya nini? Nianze maisha mapya. Mimi mchungaji sasa naomba tu niombee ili wale wachawi wasifanye nini? Wasiniwe, alafu baada hapo niendelee na ratiba zangu. Nikamwambia Mungu hadhihakiwi. Nikamwambia simtumikii Mungu huyo unayemtaja wewe. Mungu haamriwi afanye, anafanya kwa kupenda. Nikamwambia kwa hilo sina upako. Upako huo sina. Na baada ya muda mfupi chini dunia yote nikaambia sikia, sio mimi. Kuna mahali Bwana anakupigania pasipo wewe kumuita. Kuna mahali Bwana anakupigania pasipo wewe kumuita. Mzalie matunda. Mzalie nini? Matunda. Sasa kuna kitu muhimu sana nataka ukielewe. Mungu huwa anatuvumilia ili tuendelee kumzalia matunda. Huwa anafanya nini? Anatuvumilia. Usijione mjanja usema, mchungaji leo anasema tumzalie Bwana matunda. Mbona sijamzalia matunda na nipo tu? Upo? Upo? Sijamzalia matunda na nipo. Sasa nina miaka 40 na sijawahi kumzalia matunda. Mbona hakuniondoa nikiwa na miaka 20? Unaweza ukajiuliza hivi. Twende maandiko na majibu yote. Fungua na mimi. Luka 13 mstari wa 6 hadi ule wa 9, Biblia inasema hivi. Umeshafika eh? Akanena mfano huu. Mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Akaenda akatafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao utazaa matunda baadaye. Vema la, usipozaa ndipo ukate. Wangapi wamelielewa hilo? Kuna mahali tunavumiliwa.
Sio kwamba ni wajanja, kuna mahali tunavumiliwa. Akasema ni miaka mitatu nimekuja naangalia, mbona huu mtini hauzai? Kata. Unamaliza ardhi ukata. Mkulima akasema basi naomba, sikiliza, sikiliza kwanza baba, naomba basi unipe mwaka huu niupalilie, halafu niutilie nini? Samadi. Usipozaa ndio ukate. Na mimi wakati huu napoongea na wewe nimeomba baba aniachie nikupalilie, halafu nikutilie samadi. Ukigoma basi namwacha mwenyewe amue anachotaka. Yaani jamani, leo hii ilibakia kidogo nisiende kanisani, sio kimbele mbele gani nimeenda. Ona nimekutana maneno magumu yameshaniweka tanzi, yani hapa naona kama nimefungwa hivi. Sio umefungwa, ndio umefunguliwa. Ndio umefunguliwa. Na Biblia inasema ukishaijua kweli, usipoifanyia kazi ni dhambi. Hey, umeona tanzi nyingine hiyo. Ukiijua kweli, usipoitenda kweli uliyoifahamu ni dhambi. Nilishawaambia hapa mara nyingi. Zamani nilikuwa na maombi, naambia Mungu naomba nipe maisha marefu. Nipe maisha marefu Bwana. Nione watoto wangu, nione furaha, nione hivi. Nipe maisha marefu hadi nione hiki na hiki na hiki. Mungu akanipeleka tu kwa watu muhimu. Akanipeleka kwa Ibrahim. Alafu akanipeleka kwa Musa. Hawa ni watu ambao walikaa vizuri na Mungu. Halafu Biblia inaeleza ya kwamba mpaka wanakufa. Mtu kama Musa anakufa mzee, ana meno yake yote, ana nguvu zake zote. Ninapoongelea nguvu ni zote za kulimia shambani na hata nguvu za nyumbani. Nimesema amina, amenielewa? Ana nguvu zake, ana miaka 80 na ana nguvu nzuri tu. Kwani Ibrahimu Isaka amempata baada ya muda gani? Miaka mingapi? Gome na gonga karibia 100 huko. Isaka anazaliwa, unadhani alizaliwa kama kwa maneno? Hakuzaliwa kwa maneno. Alizaliwa kama wengine wanavyozaliwa. Kwa lugha nyingine, Ibrahim bado alikuwa na nguvu zake. Umenielewa? Ibrahim bado alikuwa anafanya nini? Wa baba, mmenielewa? Ibrahim alikuwa na nguvu zake. Miaka 90, 100 na yuko vizuri. Yuko vizuri. Na ndio maana Isaka akapatikana. Angalia mabango, nenda mjini. Angalia mabango kwenye minara, kwenye mistimu ya umeme, imeandikwaje? Tunaongeza nguvu, tunaongeza nguvu, tunaongeza nguvu, tunaongeza nguvu. Sikiliza, nguvu hazipatikani kwa wale waganga wa kienyeji. Nguvu zinapatikana kwenye kumzalia Bwana matunda. Ndipo unapopata nguvu. Ukimzalia Bwana matunda, nguvu zako haziishi. Lakini siku hizi unakuta vijana tu ana miaka 36 hamna nguvu tena. Baki tu anavaa tai nini na kutingisha funguo, basi hamna issue nyingine. Story nyingine hazipo. Kwa sababu gani? Hamzalii Bwana matunda. Lakini ukimzalia Bwana matunda na kuuisha ujana wako kama tai, unakuwa simba ungurumaye. Haleluya. Mzalie Bwana matunda. Kuna vitu vinakuja tu ukimzalia Bwana matunda. Huna haja ya kuhangaika, unamzalia Bwana matunda. Somo limeeleweka? Limeeleweka. Sasa nataka nikufundishe mambo mawili kwa haraka kwa dakika moja. Ili uzae matunda, ili uzae matunda unatakiwa kuwa na vigezo vifuatavyo. Viwili tutakutajia kwa leo. Viwili vya kumzalia Bwana matunda. Vigezo viwili vya kumzalia Bwana matunda. Fungua na mimi katika Yohana Mtakatifu sura ya 15 na kuanzia ule mstari wa 4 na wa 5 ndio nitakaposoma hapo. Biblia inasema hivi: kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kukaa nje peke yake, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Kwa hiyo kigezo cha kwanza ili uweze kuzaa ni lazima uwe ndani ya mzabibu. Lazima uwe ndani ya nini? Ya mzabibu. Ukiwa ndani ya mzabibu wewe sio wa kawaida. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Uwe ndani ya mzabibu. Kwa sababu usipokuwa ndani ya mzabibu utamzaliaje Bwana matunda? Lazima uwe ndani ya Kristo, kwa sababu hatumzalii Bwana matunda kama tutakavyo, bali uwepo wa Bwana ndani yetu ndio unaosababisha matunda yazaliwe. Kwa hiyo lazima uwe ndani ya mzabibu. Haleluya. Lakini namba mbili, lazima uwe mtu mwema. Lazima uwe mtu mwema. Mtu mwema. Usizae matunda kwa sababu unatakiwa kuzaa matunda. Inatakiwa wewe mwenyewe uwe mwema. Kuna matunda mengine utayazaa kwa watu kukuangalia wewe. Uwe mtu mwema. Fungua na mimi katika kitabu cha Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 7 au wa 16 hadi mstari wa 20. Umefika? Biblia inasema hivi, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu huzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Kwa hiyo anaongelea kumzalia Bwana matunda, lakini anataka na sisi lazima tuwe watu wema. Haleluya. Kwamba penye mzabibu, kwenye mchongoma huwezi tarajia kuna embe hapo. Embe hupatikana kwenye mwembe. Haleluya. Kwenye mchongoma inapatikana miba tu. Haleluya. Kwa mtu mzuri mwenye pando zuri ndani yake anaweza akalihamisha lile pando akaenda kulimwaga kwa mtu, halafu akazaa lile pando lililotoka ndani. Wewe ni mtu mzuri ndani, wewe ni mtu mwema. Ni lazima ukiishi unachotaka kwenda kufanya nini? Yes, hauwezi ukaenda kukiongea usicho kiishi. Haleluya. Mathayo 7:1. Msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Nini maana yake? Usiende kuhukumu, usiende kufundisha usichokiishi wewe. Sawa sawa? Wewe mwizi, na wakati wewe mwenyewe unayesema mwizi ni mwizi, unayemtamkia mwenzio mwizi ni mwizi. Acha dhambi wakati wewe mwenyewe ni mdhambi. Wewe mwenyewe unatenda dhambi. Unapataje kwenda kuhubiri dhambi na wakati wewe mwenyewe ni unatenda dhambi? Umeizoelea dhambi mpaka dhambi umeona ni kitu cha kawaida, hata utubuki tena. Unaenda kumwambia mtu ya kwamba acha dhambi wakati wewe mwenyewe ni mdhambi. Unahubiri dhambi wakati wewe mwenyewe unatenda dhambi. Yesu atuponye, sema amina. Anasema msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo mkipimacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Tunaondoka hapa, tunaagana, tunaenda kutafuta vibanzi, wakati sisi wenyewe masikioni mwetu mna boriti. Na ndio maana nikasema ukitaka kumzalia Bwana matunda, lazima we mwenyewe uwe msafi. We mwenyewe ni mtu mwema. Kwa sababu kimaandiko ni ngumu kwenda kuiangalia boriti, kibanzi kwenye jicho la mwenzio, na wakati ndani yako wewe kuna boriti. Wewe umetoka kuzini jana, halafu naenda kumhubiria mtu ambaye mwaka huu wote uliopita hajazini. Unafanya nini sasa?
Unafanya nini? Mbona mahesabu hayapo? Yana balance hayo mahesabu? Mpendwa, acha dhambi. Unajua dhambi itakupeleka motoni. Wewe umetoka kufanya dhambi juzi tu. Dhambi yako mbichi kabisa. Mbichi. Kuna mtu mmoja alikuja hapa ofisini namsaidia. Hakuja kutubu dhambi, akamwambia mchungaji, nimeamua nije nitubu dhambi. Ulifanya nini? Nilizini. Nikamwambia, unakumbuka siku uliyozini? Akasema ndiyo baba. Ipi? Ni ile siku ya semina, ile siku uliyofundisha madhara ya dhambi. Hey! Yaani ulizini siku gani? Ile siku uliyofundisha madhara ya dhambi tu, jioni yake tukaenda kuzini. Hapo hapo Yesu akasema, akanikumbusha, ipo mbegu iliyopandwa kwenye udongo wenye rutuba, ipo iliyopandwa kwenye mwamba, ipo iliyopandwa kwenye njia. Kwa hiyo usishangae kwa sababu hiyo mbegu ilipandwa kwenye njia. Kwa ni siku ambayo umehubiri madhara ya dhambi, unatarajia watu ndio watatetemeka juu ya dhambi. Hiyo hiyo siku mwenzio ndio ameenda kufanya dhambi. Alafu Jumapili inayofuatia anakutana na somo linalosema mzalie Bwana matunda. Katoka kufanya dhambi, alafu anaenda kumzalia Bwana matunda. Anakutana mtu anaanza kumwambia Yesu anaponya. Yesu alikufa msalabani ili dhambi zetu ziwe nini? Acha dhambi mpendwa. Mpendwa, kimbia dhambi. Anayemhubiria mara ya mwisho kuzini ni mwaka 2017. Yeye ametoka kuzini juzi. Kuna mambo hapa anaanza kufanya nini? Kugongana. Kwa unajikuta nini maana yake? Kabla hujaondoka kwenda kuhubiri, tengeneza maisha yako na amua kuamua leo mimi nitakuwa msafi kwa ajili ya kumzalia Bwana matunda. Uchafu hauwezi okoa uchafu. Usafi ndio unaookoa uchafu. Unapoenda kutumika lazima uwe msafi. Ikimbie dhambi. Ikatae dhambi. Kama nataka kumuona Mungu katika viwango visivyo vya kawaida, usikubali dhambi. Ukitaka kumzalia Bwana matunda, usikubali dhambi. Kabla ya kuogopa kukatwa, ogopa dhambi kwanza. Kuna watu hawana hukumu ya dhambi. Ndio maana hawana shida ya kuoa, hawana shida ya kuolewa. Wanaonaga tu kuna vitu vinaweza vikafanyika wakati wowote na muda wowote, haina shida. Lakini dhambi ndio inawatafuna wengi. Usipoikimbia dhambi, utawaona watu wakipita na mafanikio wanakuacha pale. Lakini mpendwa, lazima ujue usipokimbia dhambi, baada ya kifo ni hukumu. Kama ulikotoka ulidanganywa kwamba ukifa unaweza ukaombewa ukachomoka kwenye wafu, wenye moto ukaenda si wapi. Sikiliza, soma maandiko. Hakuna anayeweza kukuombea uliyekufa dhambini utoke uwe mtakatifu. Haiwezekani. Utakatifu unatengenezewa hapa leo. Ikitokea umelala hata usiku wa leo ukalala ukapitiliza, baada ya kupitiliza ni hukumu. Baada ya dhambi, dhambi ikitawala ndani ya maisha ya mtu muda wote akifa ni motoni. Hilo lieleweke kimaandiko kabisa. Sia, naomba nilihubiri wazi wazi. Kama kweli unataka kutembea katika viwango vya burudiko mwaka 2020, kimbia dhambi. Na naomba Roho Bwana aachilie moto ndani ya moyo wako, uchome mpaka unapolisikia hili neno liwe linakuchoma hivi kiasi kwamba dhambi inapokuja mbele yako uikimbie. Sikiliza, nataka watu tuikimbie dhambi kama Yusufu. Tuikimbie dhambi kama Yusufu. Unaikimbiaje dhambi kama Yusufu? Anajiuliza, hamna mtu. Akiangalia huku hamna mtu. Akiangalia kule hamna mtu. Lakini anasema nimtende Mungu dhambi ya namna hii? Haiwezekani. Anaondoka. Yaani alijiuliza sasa, sipo radhi kumtenda Mungu dhambi ya namna hii. Usiowapendwa wale wa fake ambao Akichungulia huko, akichungulia huko, mzee wa kanisa yupo, mchungaji yupo, sio nani yupo. Uwanja usio na magoli. Ni lazima tukimbie dhambi. Haleluya. Ni lazima tukimbie nini? Tukimbie dhambi. Sisemi hili jukumu ni la wazee wa kanisa tu kukimbia dhambi, lakini nataka wazee wa kanisa muwe mfano wa kukimbia dhambi. Viongozi si muwe wa kwanza kukimbia dhambi, ili watu watutamanipo sisi, watutazamapo sisi, waione ile purity, waone ule wenyewe uhalisia. Kwa kama kiongozi wewe ndio unatakiwa uwe mfano wa kukimbia dhambi. Njoo. Simama. Kwa nini nasema viongozi tuwe mfano? Kwa mfano utakaofuatia. Hao wote wamezini. Wote hao wamefanya nini? Wamezini. Tuanze kuangalia anavyoongelewa. Sawa? Huyu akizini watasema nani amezini? Katibu mkuu wa huduma, shetani alivyokuwa mbaya. Hatasema Lydia Koloseni. Yaani wanaona haitoshi Lydia Koloseni, mbona haitoshi? Hii inabidi liwe bombs kadi lenyewe la maangamizi. Wakisema Lydia Koloseni hii imekaa kienyeji yenyeji sana. Katibu mkuu, cheo kikubwa kabisa cha kanisa, kikubwa sana. Ngazi za juu unapoongelea kamati kuu ya kanisa, katibu mkuu yuko kule. Watu watakapoenda kusikia watasema hivi, katibu mkuu wa kanisa lile amezini. Kwa hapo hajapigwa aliyezini tu, limepigwa na nini? Ukipita sema yule katibu wa kanisa la anayezani, katibu wake yule. Yaani na wewe unaliungia humo kama vile kanisa zima tulikuwa tunazini. Akizini huyu atasemaje? Mwimbaji wa bendi. Tena wataanza mtumishi wa Mungu yule mwimbaji wa bendi amezini. Alafu baadaye ndo anaanza kuuliza ni mwimbaji yupi? Mwimbaji yule sio anaitwa nani? Ndio anaanza kutafuta jina. Lakini kwanza linapigwa bendi nzima. Inapigwa bendi nzima. Mwimbaji wa bendi amezini. Kwa hiyo waimbaji wote watakapopita pale mnaitwa wazinifu. Usiwaone hivi hawa waimbaji, usiwaone hivi hawa waimbaji, wazinzi wale, wazinzi. Kumbe aliyezini ni shetani, anatumia huyo huyo kupiga waimbaji wote. Haya, huyo akizini atasemaje? Mke wa mtu, safi sana. Mke wa mtu amefanya nini? Hii jamani, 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 yani pale kanisani pale wake za watu, wake za watu. Yaani Tanzania kwamba ni wake walikuwa wengi wamekusanyika sehemu moja, sasa ndio wanazini hapo. Kumbe ni mtu huyu mmoja, lakini anasema wake za watu wamezini. Haya, sasa tuje kwa huyu. Huyu akizini atasemaje? Atasema tu kuna kadada fulani hivi, kuna kale kashirika kale hapa kale, hata tujui kama kameokokaga kale. Kwa sababu gani? Nyuma yake hajabeba mambo mengi. Cha kwanza hajaolewa. Yuko watasema hivi kale pale akajapona tu kale. Kale akajafanya nini? Akajapona kale, alafu hata ukaangalia kale akajatulia kale. Kesi inakuwa ni ya nani? Ni ya kwake, na mzunguka tu yeye hapa hapa. Si kama nielewa viongozi. Ongezeka ng'ombe yapi hapa? Weka nyongeza. Haya. Ng'ombe yapi naye akaruka sarakasi huko. Ta ng'ombe yapi tunamwona anaruka nini? Watasemaje? Mzee wa kanisa. Kwa hiyo wazee wote wa kanisa watakapopita mahali popote wanaonekana wahovyo. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi ujue kabisa ya kwamba huishi kwa ajili yako.
Unaishi kwa ajili yako, kwa ajili ya watu waliokuwa nyuma yako na jumuiya unayoiongoza. Na ndio maana lazima viongozi waishi kwa utaratibu. Na ukisoma pale katika Timotheo anakuambiaje? Askofu awe ni mtu gani? Askofu awe ni mtu mwenye familia, mwenye maadili, kwamba watu wamtazamapo ile kofia ya uaskofu ijitambulishe. Leo hii mimi unaniona hapa ni mtumishi wa Mungu. Ukinisikia nimefanya upuuzi wowote hapa, sio kwamba nimefanya mimi, yani nimeuharibu mwili wa Kristo. Kuna watu ambao wameniamini hawatarudi tena. Sasa sitaki kwenda kanisa jingine, sitaki wokovu. Mtu anasema bora nirudi nikaabudu vinyago. Hiyo damu yake nitaenda kuililia vipi kwenye kiti cha enzi siku ya hukumu? Damu yake itapiga kelele. Na anaweza akarudi akamwacha Bwana akaenda akagongwa akafa. Hiyo kesi ninayo mimi. Tubia we, tubia we, nakwambia sawa. Hiyo we ipotezee kwanza. Ukifa siku ya kiti cha hukumu, ile iliyopotezewa ndio inanyanyuliwa, kwamba uliharibu kanisa, uliliangamiza kanisa. Kwa chochote anachokifanya Lydia ajue ya kwamba watu wanamtazama kama katibu mkuu wa kanisa. Na kwa bahati mbaya ukifanyaga mazuri wala hamna mtu ana shida na wewe. Hata ukawapa soda hapo, nadhani utasikia njiani. Hamna mtu atakayesikia. Ndio Mungu ajabu alivyowekaga haya mambo, siku ni aliyaruhusu. Unaweza ukawapa soda hapa, ukawapa soda, ukawashonea uniform wote. Kaambia jamani, nataka wote wanaume wiki ijayo mje mmevaa suti na wanawake mmevaa shera. Tunasikiliza ibada. Lakini hautasikia mtu amesema asante, wala hautasikia huko kelele. Fanya chochote hapa kibaya. Yaani kama kimepigiwa nini? Kengele, gang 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 gang, kila mtu atakisikia. Kwa hiyo mahali popote unapoishi, jua ya kwamba umebeba watu nyuma. Wewe ujue umebeba kanisa kama katibu mkuu. Wewe ujue umebeba bendi. Sawa sawa. Wewe ujue umebeba wake wote walioolewa. Wewe ndio umebeba. Yaani wewe unaweza ukafanya watu wasioe ama wasiolewe. Kama ndio kuolewa kwenye kule, si bora nibaki hivi hivi. Umewaharibu watu. Sawa sawa. Na wewe ujue umelibeba nini? Kanisa. Wewe sijasema unaruka majoka kisa hujabeba mtu. Sikiliza. Kuna kwenda mbinguni, sawa? Abeda, Mungu abariki sana. Asanteni.